TV3, TV3, Game on.
Taratibu anacheza tena Isaiah Jai. Kenneth Omeruo amecheza mpira mrefu, amegonga kichwa Ola Aina, imepitishwa tena katika nafasi nzuri, ameweka ndani Victor Osimhen, bila shaka amejiweka ndani Opa Sangante, na anawapa furaha Nigeria. Ilikwenda kuwekwa pembeni na ndani kidogo alikuwepo Victor Osimhen, lakini kwa namna ilivyo furaha wamepewa na Opa Sangante, na Victor Osimhen akienda kumwambia kwamba ndivyo soka lilivyo. Ilitengwa upande wa pembeni na ikawekwa pass Bob Cooper, akapita nayo Opa Sangante na kutoa lawama ambazo pengine angezipata, lakini ni kama mchezo ambao ulikwenda kuchezwa ndani, mpira ulikuwa umetoka nje, lakini si hivyo. Ni pasi nzuri ambayo amecheza na kuweka mpira kambani,
Ni nafasi nzuri ambayo alitengeneza Nigeria, ikacheza cross nzuri, cross ambayo ilikuwa inamlenga Victor Osimhen, lakini ikakutana na mlinzi wa kikosi cha timu ya taifa ya Guinea Bissau Opa Sangante, akauweka kambani mwenyewe. Goli la kujifunga hilo, hapana shaka ataenda kujutia, lakini hata kama mpira ule asingekutana nao, nyuma yake alikuwa anakimbia Victor Osimhen, angekutana nao na pengine angeweka kambani.
lakini tayari wamepokwa tena, mali imepitishwa tena katika nafasi vipi, sio Victor Osimhen! Victor Osimhen imekwenda kujaa kambani. Kipi ambacho nakisikiliza? Bushra Karbubu kutoka Morocco, wacha tusikie. Lakini ni build up nzuri ambayo imefanywa na akaingia ndani ya eneo la 18. Ona namna ambavyo ilikwenda kutengenezwa juu, lakini ikionyeshwa Victor Osimhen akiwa kwenye nafasi ya kuotea, alikwenda kumtizama Jonas Mendes. Ni build up ambayo alianza kuitengeneza yeye mwenyewe na Calvin Bassey, lakini aliwekwa chini mara ya kwanza na mwamuzi anasema hakuna bao, ni offside.
Ilikuwa ni dakika ya 81, 82.
Nafanya tena nafasi nzuri, weka ndani ile imekuja kuja kambani. Franculino Gluda, lakini offside. Kibendera kiko juu, naye pia anashangaa, lakini pia anashangaa Basiro Kande. Ilipitishwa pasi nzuri ikagongwa na Correira, lakini akaambiwa Franculino Gluda upo kwenye eneo la kuotea na ni offside. Guinea Bissau alikwenda kupata bao, lakini haikuwa hivyo wala haikuwa halali. Mwamuzi wakati pia ameridhishwa na hilo kwamba ni offside. Napitishwa tena Rafael Onyedika. Alex Iwobi ameweka tena kwa Victor Osimhen. Victor Osimhen cheza tena, malizia ndani uzuri. Zaidu Sanusi wanaandika bao la pili, Zaidu Sanusi, lakini akiambiwa subiri kwanza tujiridhishe kama litakuwa ni bao halali. Wakati anatoka Victor Osimhen cheza mpira ule na akamalizia ndani Zaidu Sanusi. Mwamuzi wakati naye anasema nini? Anamwambia subiri tujiridhishe.
TV3, TV3, Game on.